Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa khashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indah. Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inshallah tunaendelea na aya ya 239. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idha amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza hii aya ina mafungamano na aya iliyokuwa kabla hii aya, ayatu sabiqa, aya iliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kuhifadhi swala na vile vile salatul wusta, na tusimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, qanitin muti'in, hali ya kuwa wenye kutii. Yani hii aya iliyopita kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuhifadhi sala kama vile alivyotufundisha kuhifadhi kwa suna zake, arkani zake na makruhati zake zote hizo, mtu awe na khushui katika swala. Mtu kuhifadhi swala sio tu kwamba unaziswali, vile vile kituo katika swala, tumanina yako ikoje, rukun zako zikoje, je, unazitekeleza kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha? Na hii aya ambayo tunakwenda aya ya pili, fa in khiftum, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi mkiwa na hofu, mkiwa na hofu nyinyi. Na hapa tunapata kwamba hukumu ya hakuna udhuru yoyote katika swala, hakuna udhuru wa swala isipokuwa wanazuoni ambao wametutajia adhari swala ithnani, an-nawm wan-nisyan, kulala na kusahau. Na mwenye kusahau falyusalliha idha dhakaraha, aiswali hiyo swala pindi anapokumbuka. Na vile vile ambaye mwenye kulala anapoamka anatakiwa afanyaje? Aiswali swala. Lakini hakuna udhuru mwingine ambao unaoweza ukakusababisha wewe usiswali, ikiwa uko katika hali ya amani, ukiwa uko katika hali ya hofu. Ukiwa katika hali ya amani, hiyo ndo katika asli kwamba asili watu wako katika amani, lakini pindi inapokuja hofu sasa, inapokuja adui, inapokuwa na hofu na kitu chochote juu ya kwamba kitakuja kukudhuru, basi vile vile hujaamrishwa kuacha sala. Ama ukiwa unaumwa vile vile, isipokuwa labda ikiwa umerukwa na akili, hapo ndipo itakuwa swala kwako wewe imeondoka ulazima wake, ikiwa akili zako hazifanyi kazi. Lakini ikiwa akili zinafanya kazi na umeumwa, basi unatakiwa uswali hali yoyote ile uwezavyo, kwa hali yoyote ile uwezavyo, basi unatakiwa utekeleze ibada ya swala. Na hapa ndo tunaona umuhimu mkubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kuswali hata mkiwa katika hofu, hata mkiwa vitani. Maanake hakuna udhuru wa kuacha swala. Na hapa ndipo watu wanatakiwa wafahamishwe na waelezwe umuhimu wa swala, na kila siku tunafahamishana umuhimu wa swala.
Kwamba swala, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini, na mwenye kuiacha swala ameporomosha dini. Na swala vile vile ni katika arkani ya nguzo ya Kiislamu ya pili. Kwa maana swala ni jambo ambalo la msingi, ni jambo ambalo la muhimu, na mwenye kuiacha swala basi anaingia katika uasi, katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa. Mtu ambaye anayeacha swala anaingia katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Wa'iyadhu billah, na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni ambao wanadumisha swala tano kila siku na wanahifadhi na wanaipa swala hukuki na wanatekeleza kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in khiftum, basi mkiwa mna hofu, min aduwin, kutokana na adui, au sailin, au mporomoko wa maji, au sab'in, au mnyama mbwawe, mnyama mkali. Mkiwa mna hofu nyinyi na adui ama mnyama mkali, kwamba mtakuja kuvamiwa na wanyama, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni ruhusa. Farijalan, jam'u rajulin ay mushata salu, kwamba mswali hali ya kuwa mnatembea, mswali hali ya kuwa mnatembea, au rukbanan, au mumepanda katika kipando, mnaswali hali ya kuwa mko katika kipando. Jam'u rakibin, ni jamu hii rukbanan ni jamu ya rakib, mwenye kupanda, uko katika kipando, juu ya kipando. Ai kaifa amkana, kwa namna yoyote ile ambayo uwezavyo unatakiwa uswali. Na hapa inaonyesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia kwamba swala, tunaambiwa inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, kwamba swala kuna wakati maalum ambao umewekwa wa swala. Kwa maana hapa mimbabi ihtirami alwaqti, mlango wa kuheshimu wakati wa swala isikupite, usiswali nje ya wakati wake, basi unatakiwa uswali hata kwa kutembea, hata uko juu ya kipando. Hii hapa ndo tunaona umuhimu sana kutekeleza sala katika wakati wake. Na afdalu salat, afdalul a'mal, amali iliyokuwa bora kwamba kuswali katika wakati wake, afdalul awqat, katika wakati wake, kuswali katika wakati wake. Kaifa amkana, vyovyote vile muwezavyo. Mkiwa mmeswali hali ya kuwa mnatembea au mmepanda kipando, muwezavyo, mustakbili alqibla, hali ya kuwa nyinyi mmeelekea kibla, au ghairiha, ama hamkuelekea kibla, mafuun, mmesamehewa kwa hali ya kwamba nyinyi mko katika hofu, mmesamehewa. Wayumiu birruku'i wasujudi, na utaashiria sasa, utaashiria kurukuu na utaashiria sujudi. Na rukuu na sujudi inatakiwa iwe ahfadh min arrukuu, iwe unainama zaidi kuliko kurukuu. Na hapa tunaona kwamba ikiwa katika hali ya hofu, basi kuna ruhusa ambayo tumepewa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ruhusa ya kuswali hali ya kuwa unatembea ama hali ya kuwa uko katika kipando. Na hii mara nyingi huwa inatokea wakati wa vita. Wakati wa vita mtu amekamata panga anambarizi mtu, basi imefika wakati wa swala, unatakiwa uswali hivyo hivyo, huku mnapigana. Na hapa utaona kwamba takhfifu ya Allah ni kubwa, kwamba kuna baadhi ya arkani zimeondoshwa kwa sababu kwa unapigana utakuwa khushui huna, khushui huna, na baadhi ya itimami rukuu wa sujudu, huwezi ukarukuu ukamwacha adui aje kuvamia, huwezi ukasujudu ukamwacha adui aje kukuvamia. Kwa maneno hapa inaonekana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa takhfif iliyokuwa kubwa, na utaashiria kwa kurukuu na utaashiria vile vile kwa kusujudu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema fa idha amintum, sasa mkiwa mkiaminisha sasa na hofu, mkiwa mko katika amani, mko kwenye amani, mkirudi katika ile hali yenu sasa ya asli, hali ya asli. Hofu ni hali ambayo ya kujitokeza, haiko kila siku.
Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani katika nchi yetu, atuondolee hofu, atuondolee hofu. Fa idha amintum, na mkiaminisha sasa na hofu, mkiwa minal khofi, kutokana na hofu, na mkiwa sasa hamna tena hofu, fadhkurullaha, basi mdhukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sallu, basi swalini kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuamrisheni, biadai huquqiha, kwa kuipa haki yake swala, na atamu sujudi warukuu, na kutimiza kusujudu na kutimiza kurukuu. Kwa maana hiyo, ikiwa hofu imeondoka, basi mswali kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisheni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo kigezo chetu. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faidha amintum, na mkiaminisha na hofu, fadhkurullaha, basi mdhukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikru ya hapa wanazuoni wamefasiri fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Mwenyezi Mungu bitasbihi watahlili watahmidi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, ikiwa nyinyi mko katika amani. Na hapa fadhkurullaha ay irji'u ila salatikum, rudieni katika kuswali. Mtakapoondoka na hofu basi swalini. Na dhikri katika Qur'ani imetajwa kwa swala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Bimaana as-sala imekuja kwa dhikr, kwa neno dhikr, bimaana as-sala. Na vile vile katika suratul Jumaa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, fas'au ila as-salah, fas'au ila as-salah. Kwa maana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fadhkurullaha, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sallu, swalini kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokufundisheni na alivyokuamrisheni. Na hapa vile vile wanazuoni wanatuambia kwamba fadhkurullaha, sallu, na wanasema fadhkurullaha ay sallu, salini kama vile ambavyo amekuamrisheni, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kama allamakum, kama alivyokufundisheni nyinyi, ma lam takunu ta'lamun, kwa lile ambalo mlikuwa nyinyi ta'lamun, hamlijui, ma lam takunu ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufundisheni kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, yani qabla ta'limihi min faraidhiha wa huquqiha, kufundisheni kwake, kabla ya kufundisheni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlikuwa hamjui, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufundisheni min faraidhiha, katika kutokana na faradhi zake, wa huquqiha, na haki zake hiyo swala. Wanasema walkafu bimaana mithl, na kafu hapa kama mithl, kama mfano alivyokufundisheni. Na ma anasema hapa masdaria, kama lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufundisheni, ai masdaria au mausula, masdaria kama alivyokufundisheni, mausula ma kama vile ambavyo amekufundisheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa inaonesha kwamba asli ya mwanadamu kwamba alikuwa hajui kitu. Asli ya mwanadamu ni jahil, kwamba ni hajui mpaka anapofundishwa. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu. Kwa maana asli ya mwanadamu ni mjinga, kwamba hajui mpaka atakapofundishwa, mpaka atakapofundishwa. Kwa maana hiyo na hapa tunaamrishwa manake tutafute elimu vile vile. Hapa tunaamrishwa tutafute elimu, na talabul ilmu faridatun ala kulli muslim, fi riwaya wala kulli muslim wa muslima, kwamba kutafuta elimu ni lazima, Kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Kutafuta elimu ni lazima. Na hii ilmu alhali, ilmu alhali maanake elimu ambayo imekuzunguka wewe katika ibada zako, swala, funga, kama unafanya biashara ilmu zaka na ilmu albay, tijara hizi unafanya biashara lazima ujue uharamu wa kuuza na kununua, lazima ujue kipi ni haramu, wakati gani inakuwa ni haramu kwako wewe. Haya mambo ambayo yanakuzunguka wote ni wajibu kuyasoma na kuyajua, na kama huyajui fa anta athimu, kama huyajui basi utambue kwamba ni mwenye kupata madhambi, kwa sababu vipi utakuwa hujui kuswali na ushafika hadi ya baligh kwamba kuswali ni wajibu, kufunga ni lazima Ramadhani. Vipi hujui nguzo za kufunga, hujui nguzo za swala? Hizi zote unatakiwa lazima uzijue, maanake ukifanya kitu lazima ufanye kwa kukijua, usifanye kwa kubahatisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihin min ma'ruf wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na sampuli ya aya kama hii, mfano wa aya kama hii tumeisoma kabla, kwamba aya ya nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, kwamba aya iliyopita tumefahamu na tumeona kwamba Allah anasema wale ambao wamekufa na wakaacha wake wanatakiwa wasubiri hao wake miezi 4 na siku 10. Idda ya wanawake waliofiliwa ni miezi 4 na siku 10. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vile vile, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghaira ikhraj, kwamba na hapa vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wale ambao wamekufa miongoni mwenu kisha wakaacha wake, wasiyatan liazwajihim, wakahusia juu ya wake zao, mataan, kwamba kungojea ila alhauli, kungojea kwa muda wa mwaka, wakaacha usia kungojea kwa muda wa mwaka. Na hapa tunaona kwamba hii aya, na tulizungumza mwanzo tukasema kwamba aya almutaqaddima, aya iliyotangulia, aya tusabiqa iliyopita, aya ambayo iliyopita tumesema kwamba ni aya imekuja kuifuta hii aya ambayo tunaisoma hivi leo. Bimaana aya iliyopita imefuta hukumu ya aya hii ya leo, na tukasema kwamba hii ni takhfif kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sampuli kama hii ya takhfif inakuwa ipo. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika Suratul Anfal, in yakum minkum 20 yaghlibu 200. Ikiwa nyinyi mko 20 basi mtawapiga watu 200. Maanake mtu mmoja yubariza ashara, mtu mmoja anabarizi watu 10, yani ana face nao, anapigana nao watu wangapi? Watu 10. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatukhafifishia, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa iyakum minkum mi'atun yaghlibu mi'atayn, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukhafifishieni na akajua kwamba nyinyi madhaifu, kwamba watu 100 wanawapiga watu 200, mtu mmoja kwa watu wawili anatakiwa asubiri. Maana mtu mmoja anatakiwa asubiri kwa watu wawili. Kwa maana hapa imekuja takhfif, na huku vile vile imekuja takhfif. Ilikuwa sadri alislam, mwanzo wa Uislamu, na wakati wa kijahilia ilikuwa mwanamke anakaa haul mwaka mzima, anakaa idda mwaka mzima. Wakati wa kijahilia, zama za kijahilia, mwanamke anakaa idda mwaka mzima, na sadri alislam, na mwanzo wa Uislamu. Lakini Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta takhfif arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 10, miezi 4 na siku 10, miezi 4 na siku 10. Na katika hii aya ina maelezo kwamba wapo mufassir ambao wamesema hii aya imefutwa na aya ambayo inatangulia, na hao ndo wengi, ndo kauli ya jamhuri, ndo wengi na ni kauli ya jamhuri, na wana sababu zao, na inshallah tutazitaja. Na wapo ambao wanasema kwamba hii aya haijafutwa, hii aya imeeleza kitu chengine kisichokuwa kile cha kule. Hii aya haijafutwa, maanake inafanya kazi, haijaeleza ile ambayo haijakuwa sawa sawa, yani aya ambayo iliyopita yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na huku anasema wasiyatan li azwajihim. Hapa anasema kwamba aya ile kule khitabu ilikuwa kwa wanawake, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wanawake wangojee, wanawake wangojee miezi 4 na siku 10. Lakini huku anasema huku khitabu azwaj, kwa waume sasa na aulia na wale ambao warithi wa yule mume, kwamba wausie yule mwanamke asije akaondoshwa katika nyumba baada ya mume kufariki mpaka ipite mwaka. Kwa maana wakasema huku akaimwaka, khitabu imekuja kwa wanawake, na huku khitabu imekuja kuambia wale waume na wale warithi na wale warithi. Lakini kauli jamhuri, kauli ambayo inashikwa ni kauli ya jamhuri, na ndio kauli ambayo ipo katika Jalalaini kwamba hii aya imekuwa mansukh, imefutwa, nusikhat, imefutwa na aya ambayo ilikuwa tuliisoma kabla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, wale ambao wamekufa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake, falyusu, basi wausie wasiyatan, wausie wasia, wa fi qira'at biraf'i wasiyatun alaihim, yani juu yao kuhusia, liazwajihim, kwa wake zao, wayutuhunna mataan, yani wangojee wape wao mataan, yani kungojea ma yatamattana bihi minan nafaqa wal kiswa, yale ambao watastahilisha nayo minan nafaqa, kutokana na nafaka, kutokana na matumizi, wal kiswa, na mavazi, ila tamamil hauli, mpaka kufikia kwa mwaka mzima, ai min mautihim, kutokana na mauti ya waume zao. Alwajibu alaihinna, basi wajibu wao wanawake tarabusihi, kukaa mwaka, kungojea mwaka mzima, kungojea mwaka mzima, ghaira ikhraj, bila ya kutoka, yani hali ya kuwa, yani ghaira mukhrijatin min maskanihinna, yani hali ya kuwa ghaira mukhrijatin, wasiokuwa wenye kutoka, min maskanihinna, katika majumba yao. Kwamba aya hii wale ambao wanasema haijafutwa, kwamba wanasema kwamba ni wajibu, mwanamke kukaa katika nyumba ambayo ya mumewe arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10 ni wajibu asubiri. Kwa maana hiyo wale ambao wanataka mirathi wasubirie kwanza mpaka eda imalizike, ndo baadaye wagawanye mirathi. Na hii aya aslan imefutika kwa sababu wanasema kwamba azauja, mke anarithi, analo faridha, analo fungu la kurithi. Na hapa wakasema kwamba hii asili, kwamba hii aya imefutika, yule mwanamke ikiwa tutamuongezea siku, ikiwa tutampa mwaka mzima, itakuwa amepata ziada katika kurithi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la wasiyatu lilwarith, hakuna wasia kwa mwenye kurithi. Bimaana hakuna wasia kwa mwenye kurithi, ikiwa yule ambaye anarithi ana fungu lake, ikiwa na mzee yuko katika hali al-istihdar, hali ya mauti, al-hadar, hali ya mauti, sakarat, Akasema kwamba nyumba fulani apewe mwanangu fulani kwa sababu nampenda sana, akaacha wasia kama huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la wasiyatu lilwarith, wasia ule utakuwa batil, wasia ule hautofanyiwa kazi, isipokuwa sasa ikiwa wale ambao wenye kurithi wataridhia, ikiwa wale ambao wenye kurithi wataridhia kwamba madhali mzee amesema basi tutampa. Ikiwa wale wameridhia, ahlan wa sahlan. Ikiwa hawakuridhia, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wasiyatu lilwarith. Na aya hii imefutwa na aya ambayo ilikuwa kabla yake, na vile vile katika aya ya mirathi, kwa sababu tunatambua kwamba mwanamke katika mirathi anapata rubu ikiwa mume hana mtoto, na anapata thumun ikiwa mume hana mtoto. Kwa maana haki yake ni ipo, haki yake ni ipo. Kwa maana almuhim, hii aya imefutwa na aya ambayo iliyotangulia. Mataan ila alhawli ghaira ikhraj fa in kharajna. Sasa na hapa vile vile ndo tunaona kwamba kukaa kwake mwaka mzima ni si jambo la lazima. Fa in kharajna, na pindi sasa basi wakitoka wenyewe wanawake, bianfusihinna, kwa nafsi zao wenyewe wametoka, fala junaha alaikum, basi hakuna dhambi, hakuna dhambi juu yenu, ya auliya almayiti, enyi maulia wa maiti, enyi ambao mawali wa maiti ambao mnomrithi maiti, hakuna dhambi ikiwa yule mwanamke atatoka mwenyewe kabla ya kutimia mwaka, hamna dhambi. Na hapa ndio inaonyesha wazi kwamba ni jambo ambalo ni istihbab, jambo ambalo ni la kupendezesha. Akibaki mpaka mwaka, ahlan wa sahlan, itakuwa mmemfanyia uzuri, na sidhani kwamba wale warithi pengine atakuwa ni mama yao yule alokufa, itakuwa ni mama yao, na ikiwa hawatakuwa hawajamfanyia ihtiramu, ikiwa watamtoa kwa sababu wanataka kurithi na yule ni mama yao, ni mtihani. Na mara nyingine inatokezea kwamba ni mke wangi mwingine ambao si mama yao, ni mke tu wa baba yao, ni mke tu wa baba yao, basi vile vile wamfanyie ihtiramu kama ni mama yao. Fa in kharajna fala junaha alaykum, na basi wakitoka wenyewe hawa wanawake, fa in kharajna bi anfusihinna, kwa nafsi zao, fala junaha alaykum, basi hamna uzito juu yenu, hakuna dhambi juu yenu, ya auliya almayiti, enyi mawali wa maiti, fima fa'alna fi anfusihinna, katika yale ambayo wameyafanya katika nafsi zao, mim ma'ruf, kutokana na sheria, kutokana na sheria, katazyin, kama kujipamba, wa tarkul ihdadi, na kuacha vile vile kujipamba, wa qat'i nafaqat anha, na kuwakatia matumizi anha wao, na kuwakatia juu yao, kuwakatia matumizi hawa wanawake. Wallahu azizun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni azizun, ni ambaye ni mwenye nguvu, fi mulkihi, katika ufalme wake, hakimun, na ni hakim fi san'ihi, katika upangiliaji wa mambo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakimun. Na hapa mtuzi anasema wal wasiyatul madhkura mansukha, anasema na huu wasia ambao umetajwa ni umefutwa biayati mirathi, kwa aya za ya mirathi ambayo tumesema kwamba mwanamke kwamba ana fungu lake katika mirathi. Kwa maana hiyo hapa itakuwa imezidi, ikiwa ataachiwa mpaka baada ya mwaka itakuwa imezidi chochote ziada ya ile haki ya wale warithi. Na Mtume anasema la wasiyatu lilwarith wa tarabbusul hauli, na kukaa mwaka mzima, biayati arba'ata ashhurin wa ashra. Na aya hiyo ya kukaa mwaka mzima imefutwa na aya ile ambayo inasema akae miezi 4 na siku 10, as-sabiqa, aya ambayo iliyopita, almutaakhiru fi nuzul. Na hapa anasema kwamba almutaakhiratu fi nuzul, kwamba imechelewa kuteremka aya ya arba'ata ashhurin wa ashra imechelewa kuteremka, yani imeteremka mwisho, na hii aya imeteremka mwanzo. Na kama hapa tunavyoona taratibu ya msahafu, nadhani jana tumezungumza hili kwamba taratibu ni amru tawqifi, ni jambo ambalo tawqifia ni Allah mwenyewe ndo amepanga hii aya ikae wapi, hii aya ikae wapi. Maanake unaweza ukajiuliza kwa nini hii aya imekuja mwisho na ile aya ambayo haijafutwa ndo iko mwanzo. Ilikuwa kivile ambavyo kiuelewa hii ndio ilikuwa iwe mwanzo na ile ndio iwe iwe mwisho kwa sababu ndio imefuta ile. Lakini la tartib ya mpangilio wa Qur'ani ni jambo ambalo ni tawqifia, jambo ambalo Allah mwenyewe ndo analipanga na amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki weka wapi, hiki weka wapi. Ni jambo ambalo ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amelimiliki. Kwa maana huna sababu yoyote, na ukianza kuuliza, ukaanza kujaji, ukaanza kutaka kuuliza maswali, kwa nini hii Allah kaika hapa, basi kad yuaddu ila al-kufr, inaweza kukupelekea wewe katika ukafiri, ukakufuru, itakupelekea wewe katika kufuru. Kwa maana hiyo hutakiwi kuuliza masala kama hayo. Na hapa mtunzi vile vile anatuambia jawabu ani suali, jawabu ya kwamba kujiuliza, wa huwa anna almutaqaddam la yunsakhu almutaakhir, kwamba ile ambayo imetangulia haifuti ambayo imechelewa. Ajaba, ikajibiwa bi annahu, kwamba hakika hiyo wa in taqaddama tilawatan, hata kama imetangulia kisomo, wanasema illa, isipokuwa annahu mutaakhirun fi nuzul, kwamba imechelewa katika kuteremka, imechelewa katika kuteremka. Aya ile ya miezi 4 na siku 10 imeteremka mwisho kabla hii aya, na aya hii imeteremka vile vile kabla ayatul mirathi na ayatu ya idda ya miezi 4 na siku 10. Na ndio maana zilivyoshuka aya zile zikaja zikafuta aya hizi. Na vile vile hapa inaonyesha kwamba vile vile mwanadamu vile vile anatakiwa usie, au anaandika usia. Usia ni katika jambo ambalo muhimu, kwamba unaacha usia ujue time gani utaondoka. Basi kuacha usia ni katika jambo ambalo ni la sunna, ni katika sunna kuacha usia. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema walilmutallaqati mata'un bilma'rufi haqqan 'ala almuhsinin. Walilmutallaqati, na walioachwa mata'un, kwamba wapewe hawa walioachwa wapewe mataa, wapewe mataa. Mataa wanasema kwamba ni kima cha mali ambacho kimetajwa ni 30 dirham, dirham 30. Na mataa kitu ambacho mali ambayo ukimpa mtu hawezi kuikataa, ukimpa mtu haiwezi kuikataa. Na wale ambao wameachwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ni kwa wao kupewa nini? Kupewa mataa, kupewa kitu ambacho cha kuwastarehesha, cha kuwaliwaza. Umwape biqadri bima'rufin, biqadri al-imkan, kwa kadri muwezavyo, kwa kadri mtakavyoweza, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya iliyopita, wa 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu, kwa yule ambaye mwenye kujiweza kwa wasaa wake atoe kwa mujibu wa utajiri wake, na yule ambaye hajiwezi basi atoe kwa mujibu wa hali yake ambayo ilivyokuwa. Kwa maana mataa hii, mataa nadhani watu wengi hawaijui, watu wengi hawajui kwamba mwanamke akiachwa anatakiwa apewe hii mataa, anatakiwa apewe hichi kitu kinachoitwa mataa, apewe mali ambayo inaweza yeye ikamfaidisha, apewe. Na wengi, yani maisha haya ya sasa hivi sidhani kwamba hii inajulikana kwamba wanawake wanapewa kitu, si kwa wanaume si kwa wanawake. Maanake wanawake angekuwa wanajua ingekuwa ndio mtihani. Ndio wanatakiwa wajue ni haki yao, ni haki yao kwamba ukiachwa unatakiwa udai mataa, upate mataa. Lakini ukisamehe, wa antafu wa aqrabu littaqwa, ukisamehe basi ni ukaribu zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqan 'ala almuttaqin, anasema kwamba haqqan ni wajibu 'ala almuttaqin, kwa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Haqqan 'ala almuttaqin ni wajibu kutoa hiyo mataa kwa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Nusiba bifi'lihi almuqaddar 'ala almuttaqin, ay Allah ta'ala qarrarahu liyumma almasmuma aidan. Idhan alayatu sabiqa fi ghayriha, anasema hii aya imerudiwa liyaumma almasmuma, wote ambao wanawake walikuwa wameingiliwa, aidan. Idhan alayatu sabiqa fi ghairiha, kwa sababu aya zilizopita hazijazungumzia Aya mbili ambazo tumezipita zilikuwa zikizungumzia wanawake ambao wameachwa ikiwa hawajaguswa, hawajaguswa bi maana hawajaingiliwa. Kwa maneno na hapa wanazuoni wanasema hii mutallaqati imeingia ya wote, wanawake wote ambao wenye kuachwa, kwa maneno walioguswa na waliokuwa hawajaguswa. Lakini katika aya ambayo moja ile ya mwisho, walakum nisfu wa in talaqtumun nisaa wa qad faradtum lahunna farida fanisfu. Je, huyu ambaye atapata mahari nusu? Sasa hapa wanazuoni wana akwali ambao wanasema kwa sababu huyu atakuwa hana mataa peke yake, lakini wengine wakasema kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameshamil wote wenye kuachwa, walilmutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan 'ala almuttaqin. Kwa maana hiyo wanawake wote wanatakiwa wapewe nini? Wakiwachwa wanatakiwa wapewe mataa. Mataa ni kitu kile ambacho mtu ukimpa hawezi kukikataa. Mtu ukimpa kadri ile mali ambayo ukitoa ukimpa mtu hawezi kuikataa, maana atajua hapa umempa kitu, hapa umempa kitu. Na hii ni wajibu, watu wanatakiwa wafahamu na wajue kwamba hii watu wanawake ni haki yao, wanatakiwa wapewe. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama yubayinu lakum, yani ma dhukira. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yubayinu lakum, ndivyo alivyokubainishia nyinyi, lakum ayatihi, aya zake, la'allakum taqilun, kwa hakika mpate kuzingatia, tatadabbarun, mpate kuzingatia. Inshallah naona tufikie hapa. Inshallah kesho endelea aya alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.